Kweli kwamba kilifanyika kikao cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kilihusisha benchi la ufundi, lakini pia uongozi pamoja na baadhi ya wachezaji, kwa sababu hatuwezi kusema idadi yote ya wachezaji ilihudhuria kwa sababu ya baadhi ya wachezaji pia wako sehemu mbalimbali. Lakini kwenye kikao hicho kulikuwa kuna ajenda tofauti tofauti ambazo ziliibuliwa, lakini ambazo pia zilikuwa ndo lengo la kikao. Baada ya hapo ziliafikiwa na yako maamuzi ambayo yalifikiwa kama sehemu ya maadhimio ya kikao na utaratibu mzima kadiri ambavyo iliwezekana kuweza kufanya, na ilikuwa ni moja kati ya kikao kizuri ambacho kilikuwa kina maamuzi mazuri, maadhimio mazuri, lakini pia na lengo zuri. Kikao hicho kiliitishwa na CEO, namzungumzia Senzo Masingiza, ambaye alizungumzia nao ama alikiweka kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa, kama ligi itakuwa na maridhiano ya kuendelea pale ambako serikali itatoa maadhimio yake, sababu tulizungumza pia na Kasongo katika kuweka sawa pia kadiri ambavyo mambo yatakuwa, kama wenyewe pia wametuma maombi serikalini, lile wazo lao la kucheza bila ya mashabiki litachukuliwa katika kiwango cha aina gani, kwa sababu tunafahamu fika kama watacheza bila mashabiki kutakuwa na idadi kubwa ya mashabiki ambao watatamani kutazama mchezo huo katika mabanda mbalimbali yanayoonyesha mpira, na itakuwa ni mkusanyiko pia. Kwa hiyo utakuwa na maamuzi ya aina gani, nini ambacho kitafikiriwa, nini ambacho kitachukuliwa maamuzi. Lakini mwisho wa siku kama gonjwa hili atuombee iwe hivyo, kama labda litaendelea, nini ambacho wao kama sehemu ya uongozi wa TFF lakini pia bodi ya ligi wanaweza kuchukua maamuzi kama sehemu ya hatua kadiri ambavyo mambo yatakuwa. Lakini nakumbuka ni jana mchana viongozi wa Simba walikuwa na kikao cha saa nzima, yani kama dakika 60, wachezaji wao na benchi la ufundi kupanga mashambulizi mapya, huku wakiwasisitiza mastaa wao kuwa wanataka waendelee na mazoezi kusudi kipenga cha TFF kikilia warudi na moto mkali. Baadhi ya mastaa hao ambao wengi wao walikosekana, wakiwemo wale wa kimataifa ambao wako nje ya Tanzania, akiwemo Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, Luis Miquissone, Sharafuddin Shiboub na baadhi ya wachezaji wengine. Lakini katika kikao hicho walichokifanya kwenye kambi yao ya Bweni jijini Dar es Salaam kilianza saa 6 mchana na kumalizika saa 7, ambako ni mwendo wa lisali moja hivi, na alichukua tahadhari zote ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya, lakini pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, ambako pia wanaendelea kutoa kila mara. Kilihudhuriwa na makocha pamoja na vigogo wa Simba akiwemo ofisa mtendaji mkuu Senzo Masingiza pamoja na makatibu wawili Khamis Kisiwa pamoja na Dr. Arnold Kashembe. Senzo alieleza kipindi ama aliweza kueleza kipindi hiki wanatakiwa kukaziana mazoezi yao binafsi kwenye maeneo ambayo hayana mikusanyiko na watu, na akawasisitiza lengo ni kuhakikisha kwamba wakianza mashambulizi kwenye ligi hakuna kulala. Kwenye kikao hicho ambacho ukweli ni kwamba waliichokaa wenyewe viongozi mbalimbali walichukua tahadhari za kuepuka virusi vya corona, ambako Senzo aliwaeleza wachezaji inatakiwa kila mmoja awe tayari kiasi hata mamlaka zikisema ligi inaendelea kesho warejee uwanjani na moto ule ule waliomaliza nao wakati ligi ikiwa imesimama kwa sababu ya kuchukua tahadhari ya virusi vya corona ambavyo vimeibuka ulimwenguni kote na vimeendelea kuitia ulimwengu wasiwasi, licha ya kwamba baadhi ya tahadhari zinaendelea kuchukuliwa huku vifo kadhaa vikiendelea kuongezeka katika mataifa yaliyoendelea ikiwemo Italia na mataifa mengine ya karibuni. Simba wamekubali hali hiyo na hali ilivyo hawana la kufanya kwa mastaa wao wa kigeni walioko makwao: Meddie Kagere Rwanda, Luis Miquissone na Msumbiji, Francis Nyambura Kahata Kenya, Clatous Chota Chama Zambia, pamoja na mwenzake Sharafuddin Shiboub akitokea Sudan, ambako anatajwa naye pia ni miongoni mwa wachezaji. Takriban wachezaji key players karibia wote hapa, kwa maana kwamba ukiangalia Kagere anaanza, Miquissone anaanza, Francis Nyambura Kahata anaanza pamoja na Clatous Chota Chama miongoni mwa wachezaji ambaye pia anaanza katika kikosi hicho. Ukiachana na hao wengine, miongoni mwa wachezaji ambao hata kama wakirejea hii leo basi watatakiwa kuanzia karantini, na ni kitu ambacho pia nataka Simba wakifanya mapema ili kuweza kuruhusu ule wakati mzuri wa wao kupata hayo mapumziko ya wiki mbili kabla ya kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara, kama mambo yatakwenda salama ama vizuri.
Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu ameniambia vyombo vya habari kwamba walitaka wachezaji hao wawe wamewasili nchini kufikia jana jioni, lakini wamekwama kutokana na ishu ya corona ambayo ni janga la kidunia. Amesema hali hiyo ilivyo sasa hakuna jinsi wanavyoweza kulazimisha wachezaji hao warejee wakati serikali zao zimefunga mipaka yao kujilinda ama kuweka nchi yao salama. Ukiangalia nchi kama Kenya na baadhi ya mataifa mengine ya Afrika ambayo yameathirika kwa kiasi kikubwa na virusi hivi vya corona, ni miongoni mwa mataifa ambayo yako makini kweli kweli kuona jinsi gani hawapati ongezeko la visa vingine vya corona. Ukiangalia Kenya imepata ongezeko la wananchi takriban 22 kwa siku ya jana, kwa hiyo imetimiza idadi ya watu 70 na ushehe hapo, kitu ambacho kinaonyesha kiasi gani pia bado ongezeko lipo. Na mataifa mengine ya Afrika ikiwemo Afrika Mashariki yameendelea kupata visa vingine vipya ikiwemo Uganda ambako pia tulisikia visa vyake kadhaa ambavyo vimeenda kuchukua nafasi katika maeneo hayo mbalimbali. Benchi la ufundi la Simba lipo jijini Dar es Salaam, lakini hawezi kufanya lolote kutokana na serikali kuzuia mikusanyiko pamoja na ishu za kimichezo. Lakini jana pia walijadili ishu ya kusajili pamoja na mikakati ya ubingwa katika mechi ambazo zimesalia, wakitazama fika kwamba wamesalia na michezo 10 Simba Sports Club mara baada ya kucheza michezo 28 ambako mpaka sasa wana alama 71 ikiwa ndio vinara ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kupiga kwenye michezo hiyo, na lengo lao kubwa ni kushinda michezo takriban mitano iliyosalia kwenye hiyo 10. Maana wakifanikiwa kufanya hivyo wana possibility ama uwezekano mkubwa, ndivyo wanavyosema wahenga, kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo kama ligi itaruhusiwa kuendelea na kama maambukizi huenda yakawa yametulia na hakutokuwa na visa vingi vya kasi kubwa ambayo uwezekano wa kuvipata pia unaonekana kuwa mdogo kutokana na tahadhari ambazo wananchi pamoja na taasisi mbalimbali za kiserikali na ambazo pia sio za kiserikali, inazungumzia taasisi binafsi, zimeendelea kuchukua hapa na pale. Ukipita katika ofisi mbalimbali utaona namna gani ambako tahadhari zimeendelea kuchukuliwa na mambo yanakwenda vizuri. Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zilianza mikakati mipya usajili kimya kimya na kujiwinda na michuano ya kimataifa mwakani, ambako nafasi kubwa ya kushiriki kutokana na mwenendo wa kwenye ligi ambayo imesimamishwa kwa sasa. Licha hivyo ni kwamba wana possibility na uwezekano mkubwa sana kutinga tena klabu bingwa barani Afrika na kuweza kushiriki vizuri kadiri ambavyo wataweza, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mwenendo wao kwenye ligi unakwenda, na wamekuwa sehemu ya timu ambayo imekuwa na ushiriki mzuri sana kunako michuano ya kimataifa. Tumefahamu fika ambako msimu wa 18 19 waliweza kushiriki wakatinga hadi hatua ya robo finali. Hiyo ni historia pekee ambayo iliandikwa wakiwa chini ya kocha Patrick Aussems. Sasa hivi wako chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye ni miongoni mwa makocha pia mwenye kiu ya kutinga huko kwenye michuano hii ya kimataifa, kuona jinsi na namna ambavyo anaweza kufanya ushiriki wake, lakini pia kuipeleka timu katika hatua nyingine ambayo inawezekana ni kiu ya uongozi, ni kiu ya benchi la ufundi, ni kiu ya wachezaji wenyewe, lakini ni hamu ya kila mwana Simba kuweza kushuhudia tena Simba ikifika katika michuano hiyo ya kimataifa. Lakini kasumba hii sasa ya baadhi ya wachezaji ambao wako nje ya Tanzania kwa sasa, nikimzungumzia Kagere Medi, nikimzungumzia Clatous Chota Chama, nikimzungumzia Miquissone, lakini pia nikimzungumzia Francis Nyambura Kahata pamoja na Eldin Sharaf Eldin Shaibub ambaye wote pia hawako nchini, wako katika mataifa hayo akiwa wametawanyika kwa baadhi ya mataifa kati ya hayo ambayo mipaka imefungwa na hawaruhusiwi kutoka. Na nchini kwetu pia kuwapokea wanaruhusiwa, lakini watafikia sehemu ya kujitenga, isolation ama quarantine, ambako watakuwa hapo katika kuhakikisha, na nadhani itakuwa ni salama zaidi kama wangepata nafasi ya kurejea kama sehemu ya wachezaji, kwa maana kwamba kama karantini inawezekana programu za mazoezi wakaendelea kuzipata wakiwa karantini, kwa sababu watakuwa tayari wako katika eneo la karibu. Lakini kwa kwao mbali pia hata programu za mazoezi zinakuwa ngumu kwa walimu kuweza kuendelea kuzitoa kwa sababu wako separate. Lakini nadhani wakiwa karantini katika eneo moja ambalo watakuwa ni la kujilinda, kuweza kuhakikisha kwamba wanapitia kwenye ile mchakato wa kuweza kuangaliwa afya pamoja na usahihi wa mambo fulani fulani yanakaa sawa kuendana na jinsi na namna ambavyo kumekuwepo na mwendelezo wa hali halisi ya ugonjwa huu, lakini namna ya maambukizi na jinsi ambavyo ni ya kujilinda. Sote tunafahamu fika kwamba Huu ni ugonjwa ambao ni wa kuambukiza na ndio maana kuna hiyo kutengwa kama kukaa karantini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo mengine yanakaa vizuri. Lakini uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na kuzungumza hayo, ilitoa marufuku kwa baadhi ya wachezaji wao ambao mara kadhaa wamekuwa wakipata nafasi ya kwenda kuhojiwa na vyombo mbalimbali vya habari, na dhumuni ama lengo hili likiwa pia ni katika kuhakikisha kwamba klabu inabaki salama bila ya migogoro ya hapa na pale au bila kuacha maswali ambayo mwisho wa siku yatahitaji mtu ya kuyajibu ama kuweka clear, kutokana na kwamba hizi ni taasisi. Na Simba wamefanya hili ikiwa ni mara kadhaa tumeshuhudia Jonas Gerard Mkude, tulishuhudia Aishi Salum Manula ambaye pia alihojiwa na kituo cha radio cha EFM, na tunafahamu fika utaratibu wa kufuata nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili kuweza kumhoji mchezaji, lakini hatua gani ambazo natakiwa zifanyike ili kuweza kuona hatua ya kuweza kuruhusiwa kumhoji mchezaji, unatakiwa consult akina nani, na onyo hili wamepewa wachezaji, na hichi ndio nilidhani kwamba kingekuwa sahihi kupitia kikao hichi ilikuwa ni sehemu sahihi nzuri na ya kuwaeleza wachezaji kwamba nini cha kufanya, lakini kuna baadhi ya lawama ambazo zilikuwa sio za msingi kuweza kuzilaumu mbele ya mitandao ya kijamii ambayo vitu vinasambaa haraka sana, na unapotumia grupu moja ndio hivyo hivyo magrupu 100 yanafikiwa. Kwa hiyo ni jinsi na namna ya kuweza kuframe mambo kama ambavyo wamefanya, nadhani wako sahihi kabisa na kwa utaratibu. Sio shirikisho wala sio sheria, bali ni taratibu tu ambazo zipo kwamba unapotaka kumhoji mwajiriwa lazima uconsult na mwajiri wake. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri wa vyombo vyetu pia vya habari, hata sisi pia kuweza kuangalia jinsi na namna ya kuweza consult. Lakini kwenye mchezo nadhani ikiwa ni mahojiano maalum ndio unafanya hivyo, lakini kwenye mchezo umemaliza mchezo, una nafasi ya kuweza kumuuliza mchezaji yote kuhusiana na hali ya mchezo, lakini kama una jambo jingine nje na upana zaidi wa kumuuliza kuhusiana na club, mkataba na mambo mengine kama hayo, kuna jambo la kuweza kuliwasilisha. Nilisikia Manara wakati alipotokea kule Sevilla, anazungumza kwa Hispania, baadhi ya taratibu pia aliweza kuziona. Real Betis wenyewe wanafanyeje, baadhi ya klabu ambazo ni professional lakini pia ziko zaidi, ziko mbele yetu zaidi, zinafanyaje na nini ambacho na sisi tunatakiwa kuadapt na kuchukua kama hicho. Na Simba tunafahamu ni more advanced club ambayo kwa sasa hivi Tanzania tunaiangalia na tunaiona kwa kiasi kikubwa baadhi ya vitu ambavyo wamefanya. Wana uwanja wa mazoezi ambao ni mzuri, wanaendelea kudevelop kwa kiasi kikubwa, namna yao uendeshaji imekuwa imepanuka na kuna utofauti pia na klabu zingine tofauti tofauti ambazo na zenyewe pia zinafuata nyendo za kuingia kwenye mfumo wa aina hiyo. Leo ni tarehe ya 2 Aprili 2019. Ni kuunganishe nami tena baadaye katika taarifa zingine, ziko nyingi za kukujuza. Naamini unajua kuna tetesi mbalimbali kuhusiana na timu mbalimbali kujiandaa kufanya maandalizi ya kuweza kusajili wachezaji kadhaa kutokana na mapungufu ambayo yameyaona kwenye mzunguko wa ligi ya kawaida wa msimu wa 19-20 kuelekea msimu wa 20-21. Klabu ya Young Africans, Simba na klabu zingine zimeanza kujipambanua na kujiweka wazi kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanaonyesha nia na dhumuni la kuweza kuwahitaji. Tumeshuhudia tetesi wachezaji wa Tanzania kwenda kwenye klabu za hapa hapa, kutoka nje ya Tanzania wanatajwa kina Justin Shonga kuweza kutoka katika klabu hizi mbalimbali, lakini yote kwa yote dhumuni likiwa ni moja, kufanya marekebisho kwa pale ambako kocha ameandikia ripoti kutokana na kile ambacho alikishuhudia kama sehemu ya mapungufu, lakini akitaka kuweza kufanyiwa marekebisho ili kuweza kutinga kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa ikiwemo kombe la shirikisho, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, ili kuweza kuwa na kikosi chenye nguvu, lakini lazima uweze kujiandaa vizuri. Karibu tena wakati mwingine, hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu kubwa ya familia hii ya Dream Online TV na upata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yeyote ile. Ukifuata taratibu hizi kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa unapata taarifa hizi popote pale ambako utakuwepo, hasa kipindi hichi ambacho tahadhari dhidi ya virusi vya korona inatolewa kwamba ni vyema kukaa nyumbani ama kuamua kupumzika kama huna shughuli maalum inayokusababisha kuweza kusafiri. Unaweza kuendelea kufuatilia taarifa hizi mbalimbali ukapata uhondo kujua kipi kilichoendelea pale hapa Dar es Salaam, lakini katika mikoa mbalimbali inahusisha michezo, wachezaji gani hawapo, wachezaji gani wapo, Simba wanahusishwa kuweza kusajili wachezaji gani na wachezaji gani wamekaribia kufanikisha dili lao, wapi ambako wamekwama, hali ikoje na mengine mbalimbali. Karibu sana, nikutakia wakati mwema wa kutazama taarifa zingine mbalimbali za kimichezo.